Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Yuwaffi ni'amahu wa yukaffi mazidahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illa Allah adada kalimati. La ilaha illa Allah zinatu arshi. La ilaha illa Allah mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi. Amma ba'd, amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya NewNuruCinema katika ulimwengu kwa ujumla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamsha kwa afya na salama, na wale ambao waliokuwa labda wana ugonjwa basi Mwenyezi Mungu atawajalia kheri, na kwa wale ambao wapo katika miji mbalimbali ambayo sasa hivi ni usiku, basi Mwenyezi Mungu awajalie kama alivyosema, waja'alna naumakum subata. Mwenyezi Mungu akajalia usingizi kuwa ni pumbaziko la raha. Manake mtu akilala ndani ya usingizi wake basi amakuwa amepumzisha nafsi, amepumzika katika kucha mchaka mchaka wa mchana, kwa hiyo amepumzika kwa uwezo wa Allah. Na tunatofautiana sisi katika, kuna nchi nyingine sasa hivi mchana, kuna nchi nyingine usiku. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna fi ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin li ulil albab. Kuhitilafiana katika mchana na usiku ni moja katika alama tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa wale wenye elimu. Una maana mtu anatakiwa atafakar. Sasa hivi Marekani usiku, ukienda Canada sasa hivi labda mchana, ukienda Uingereza labda saa 8, ukija Omani labda saa, yani tumetofautiana katika miji mbalimbali, lakini sote tutaungana pamoja. Walio subscribe channel hii wakiamka wataona alikuwa mchana sasa hivi anaona, alikuwa usiku umeingia ataona. Katika ulimwengu kwa ujumla wote tupo katika lengo moja la kupata neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuangalia vitu vilivyokuwa vya rehma au vitu hivi vya rehma ambavyo ni vitu vizuri, ni mambo mazuri ambayo yanakuelimisha katika njia mbalimbali. Leo tunaendelea katika mada zetu, tupo katika utafsiri wa ndoto. Kama tulivyosema, hii ni wiki ya ndoto, na leo nitaielezea damu, ndoto ya kuona damu. Damu ni ndoto mbaya. Kuona damu ni ndoto mbaya ambayo binadamu anaweza kuona ndani ya ndoto, lakini sio bishara nzuri. Ina bishara nyingi mbaya, chache nzuri. Yaani mtu unapoona usingizini damu, basi kuna nyingi bishara mbaya, chache bishara nzuri. Lakini kwa vile nyingi bishara mbaya, basi tunasema kwamba ndoto ya damu, kuona damu ndani ya ndoto, basi sio ndoto nzuri. Kwa nini sio ndoto nzuri? Hebu nisikilize ewe ambaye unaona damu katika ndoto yako. Aidha unaona damu ya mnyama unachinja, au mnyama anachinjwa, au wewe mwenyewe labda unachinjwa, au unaona watu wanachinjana zinatoka damu. Tafsiri yake nini ndani ya ndoto uelewe, ili mradi ujue unajitatua vipi katika ndoto hizi ambazo unaziota biidhnillahi tabaraka wa taala. Anna bijasad, katika mwili wa mtu, au haufiki jaraiman taribatan yakhruju minha dam, kiotomatiki mwili wa mtu una damu. Kama alivyosema wanasayansi, katika mwili lazima kuna damu, ni katika maumbile ya mtu ambayo damu. Lakini fa innaha mudhraratin lisahibuha, lakini damu itakuwa ipo katika mwili wa mtu kwa sababu ndo moja katika maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in asabatuhu ila ra'sihi fakana lahu mal, lakini mtu atakapoona kichwa chake kinamiminiwa damu ndani ya ndoto, yani mtu kwa mfano kalala, lakini akaona kichwa chake kuna mtu anamimina damu, yani anamiminiwa damu. Mfano mimi leo nichukue chupa ya maji, alafu umekaa, alafu nikakumiminia chupa ya maji kama marashi vile mnavyoona watu wanaofanya katika maulidi. Ina maana mtu amelala, lakini ameona anamwagiwa damu katika kichwa chake. Falyahtadhu bihi, basi mtu huyu kharijan wala yusallimu alayhi, basi mtu huyu ajue katika ndoto yake hiyo hatosalimika. Yani kuna balaa kubwa katika maisha yake linaweza kumpata, ikawa madhila makubwa akakutana nayo katika maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo mtu Anapolala akaona kichwa chake kimejaa damu au labda amemiminiwa damu na ile damu ipo ndani, haimaanishi damu ile labda ya binadamu au ya mnyama, lakini kaiona ndani ya ndoto damu ile, basi ajue la yusallimu alayhi, hataweza kusalimika. Kwa sababu gani? Wa kana lahu ila ashrafi alayhi fadlu yasbiru, kwa sababu kile cheo chake alichokuwa nacho basi kinakwenda kudondoka, kinakwenda kuanguka kutokana na ile ndoto ambayo ameiota ya kuona damu. Ina maana kama labda una mamlaka, labda kama labda una maisha mazuri, labda kama labda una biashara, labda kama labda unasoma, basi ukiona usiku umeroa damu kuanzia kwenye kichwa, yani umemiminiwa kichwani, basi fasab dami yehi ala qadri al-ashraf, basi mtu kama huyu ataweza kurudi katika hali iliyokuwa mbaya kabisa, hali ambayo katika maisha itampelekea kuanguka kwa uchumi wake. Wa adhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atunusuru. Wa in kharija wasala min damin yasbiru alayhi mala yatabina alayhi, na mtu huyu ambaye anaona ndani ya ndoto damu au ameiona damu, basi mara nyingi sana mali zake huwa zinapungua pungua. Yani akiweka pesa kwa mfano, labda ameweka 300,000, amefunga kwa ufunguo, lakini akafungua akakuta 20,000 haimo au 30,000 haimo, na ana uhakika ufunguo anao yeye na kafunga pale, basi inakuwa ile damu anayoiona ndani ya ndoto inakuwa ni jini katika majini wabaya wale tarakibul arzaqi, mashetani ambao hutumwa wakaipandia ile riksi waichukue. Na hawa ni majini katika majini simba, majini chui, majini wale makata, wanatumia sana damu. Kwa hiyo anakuwa anaye katika maisha, na ndio maana usiku huwa anaota namna hiyo. Kwa hiyo mtu akiona hivyo, basi hata mali yake inaweza ikapungua. Wa in raa, na mtu huyo, wa in raa damin khuruju ala dhimmati alazima fa inna yaishu ishataini wa yara mauti firaiha. Lakini mtu anapoona labda amesimama katika maeneo alafu ana kisu, lakini kisu kile kimejaa damu. Yani unaweza kuona mtu labda usingizini umesimama maeneo, lakini una kisu kimejaa damu, yani kisu kile kimejaa damu, haijulikani unatoka wapi, haijulikani unakwenda wapi, umeota tu ndani ya ndoto labda una kisu kina damu. Fa iya hashmul adhimi yahzama ala jabal yudhaafu ila rihasa, basi ujue kwamba kuna mtu katika familia yenu anaweza kupata maradhi, lakini maradhi yale yakasababisha kwamba nyote mkakutana pale mkawa mnalia juu ya maradhi ya ndugu yenu. Yani ni bishara mbaya mtu kuota ndani ya ndoto kwamba umekamata kisu au vitu vya ncha kali, nikikusudia hasa visu au vitu ambavyo lakini vina damu, basi katika familia ile anaweza akatokea mtu akapata ugonjwa, akapata maradhi na mkakusanyika juu ya tukio kama hili. Niliwahi kumtafsiria bwana mmoja, anasema mimi niliona usingizini panga lakini lina damu, nimelikamata. Shekhe, ina maana gani? Nikamwambia katika siku zijazo kwa bishara ya ndoto hii kwa wafasiri kwamba kwenu kutatokea tatizo, atatokea mgonjwa, ataumwa, huyo mgonjwa atapata maradhi na mtakutanyika nyinyi kwa pamoja. Na kweli ilimtokea kwamba shangazi yake alipata maradhi na wakakusanyika kwa pamoja kumsaidia, kumpeleka katika huduma za kumsaidia katika hali ya dharura ambayo alikuwa anayo. Kwa hiyo ni bishara iliyokuwa si nzuri. Wa in yadahu al-yusra sara asbatin, lakini kisu kile ikiwa kinatembea mara kimekwenda mkono wa kulia au mkono wa kushoto, yani unaweza kuona umekamata mkono wa kushoto kisu au mkono wa kulia, lakini tuanzie mkono wa kulia. Mkono wa kulia dhaifataini kharaja batini sara, ukikamata kisu kimejaa damu usingizini kwa mkono wa kulia, basi ujue mkono wa kulia huo ndio litatoka hilo tatizo la familia. Lakini fa insara ala yamani al-yusra, lakini ukiwa katika mkono mwingine wa kushoto, basi mkono wa kushoto fakhudh yudhaafu ashiratan ila khuruj saqiya, basi wewe unaweza kupata madhara wewe mwenyewe. Yani mkono wa kulia madhara ya familia, mkono wa kushoto madhara ya damu utaweza kuyapata wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima hapa ujue jinsi gani unajitoa katika mambo haya kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelezea damu leo. Fa in kharija fi qadamihi, lakini damu ikiwa inatoka chini ya miguu yako, umeota usiku umelala, unaona damu inatoka kwenye miguu yako miwili, yani miguu yako miwili imejaa damu, aidha damu umeikanyaga au unaiona, lakini ndani ya ndoto. Tudhaafu thiyabatahum fi mulqahi, lakini vile vile nguo zimejaa damu, yani miguu imejaa damu na nguo, lakini kichwani huna damu, lakini nguo zako zimejaa damu na miguu imejaa damu. Fa innahu saqiyatun umri ila qadimati tudhaifu Lahu dharibu tusallitu ala almadhrub, basi ujue kuna kundi la watu tusallitu ala almadhrubi, kuna kundi la watu limepanga mpango mbaya katika maisha yako kukuangamiza kwa njia za kishirikina, iwe kwa njia za uadui, iwe kwa njia za kukusema, iwe kwa njia zozote zile ambazo unazo, kwa sababu njia ambayo umeiota kwamba umejaa damu mwili mzima, ina maana tayari kuna majeraha mwili mzima utayapata katika maisha yako, ila dhurubi, kwa watu wabaya ambao wamekuwekea kikao kukulazimisha kukufanyia vitu vibaya. Kwa hiyo mtu akiota kwenye miguu kuna damu na nguo zake zimechafuka damu, basi ajue kuna mambo mabaya ambayo yanatakiwa kumkuta. Wa aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu akulinde ewe ndugu yangu ambaye uko London, ewe ndugu yangu ambaye uko Australia, ewe ndugu yangu ambaye uko Ujerumani Mashariki, uko West London, uko katika nchi ya Marekani, uko Los Angeles, uko Carolina, uko katika mji mbalimbali, uko Omani, uko Kenya, uko Rwanda, uko Tanzania, ukiota umejaa damu nguo zako na miguu, ujue dharibu tudhaafu ala almadhrubi, kuna watu ambao wamepanga mipango mibaya katika maisha yako, lakini wanataka kukuletea uadui. Kwa hiyo lazima uamke asubuhi upate bishara, utafute sisi watu wa bishara wa ndoto wa kutafsiri ndoto yako, ni mradi tukuelekeze maelekezo ya kujipa nusura kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa in kharaja i'dahu wa furuqatiha min ad-durubi ala al-madhrubi wa kharaja al-makhruj ad-dami ad-darbi, lakini mtu anaweza akajipiga mwenyewe ndani ya ndoto, ameota amejichoma au amejipiga risasi au amejichoma kisu akatoka damu mwenyewe. Yani unaweza kuona wewe ndani ya ndoto umejipiga wewe mwenyewe. Taati wa yuakhara almadhrubi alayhi, basi kule kujipiga kwako ni sababu kwamba kuna mtu atakuja kukupiga namna ile ambayo, lakini atakuwa ni mtu mmoja. Yani mtu mmoja atatoka atakuja kukupiga uadui, na kusudia hapa ni uadui, lakini uadui ule ina maana utakuja ndani ya mwili wako moja kwa moja. Taslahu dhurubi bidamihi, atatumia damu yako kukupa dharuba, yani damu yako ataichawanya, atakufanyia vitu vibaya, atakutupia majini, atakutupia mashetani, atakufanyia hasadi kazini katika maisha yako katika aina mbalimbali. Wayanalu ithman wa malan hariman biqadri ma latku min dami, lakini mtu mwingine anaweza kuwa usiku amelala akaona damu, halafu damu ile imeunganika kwenye pesa. Unaweza kuzikuta pesa lakini zina damu. Yani ukaota usiku umeona pesa, lakini iwe dola, iwe riali, iwe paundi, iwe Tanzania shilingi, iwe Kenya mani, pesa yote lakini imejaa damu. Na ile pesa kwa vile imejaa damu, wewe ukaichukua vile vile au ukaiokota vile vile pesa ile, maana yake nini? Isman wa harama. Kuna mali ambayo ya haramu inaweza ikapitia kwako. Yani utahadhar katika biashara zako, utahadhar katika utafutaji wako, pengine kuna pesa ya haramu ikaingia kwako, lazima ujue katika mipango yako uwe mtu wa wazi na kufanya kheri, usije ukapata mitihani ya aina mbalimbali. In kharijan damin fa innahu tusalitu ala aduwi dhair dhair aladawa, lakini damu inapotoka ikawa haisiti, maanake kuna watu wanatoka damu katika ndoto lakini haipungui. Yani unaweza kuona usiku labda unatoka damu tu wewe, ile damu tele, lakini haikati, manake haipungui, damu inatoka. Alkafir almuhawwil alhalain kharija min dami fa yaqulu almahjuri qawlan haqqi yakun lahu jawab. Kwa hiyo ukiona usingizini damu inatoka lakini haikatiki, basi ujue maneno yako au kauli zako ambazo unazitoa katika mazingira ambayo unayo, kuna watu hawapendi maneno yako, wanataka wakufunge mdomo. Yani ukiona wewe unatoa damu, damu haikatiki, basi ujue kwamba kuna watu wanataka wakufunge mdomo katika uhai wako wa maisha. Kwa hiyo lazima kukufunga mdomo, mtu atatumia mbinu nyingi katika aina mbalimbali. Lakini wa in kharija damin, lakini mtu anapotoka damu, fa innahu ta'iru lil'adhi alladhi takuna fihi alkharija, inakuwa ni sababu kwamba uadui ambao upo ndani ya mwili wake akauona. Lakini aljarradi, kuna damu ya aina ya kwanza mtu anaweza akatoa aksin wa amalatin wa audai yamhalu ba'dhum bi ba'd, yani damu ile inatoka maeneo fulani alafu inaziba. Kwa mfano katika sikio inatoka alafu inaziba, inatoka mguuni inaziba. Ina maana damu ile rubama dallat ala al-amtari, mtu akiona vile ajue kuna mvua itanyesha kubwa. Ukiona unatoka damu katika mguu tu alafu inaziba, au katika tumbo tu inaziba, umeota ndani ya ndoto, basi ujue ukiamka asubuhi inaweza ikanyesha mvua wal amtari. Fa in kanat suquti ala suquti fil najai, lakini wakati mwingine unaweza kuwa unatoka damu lakini ikawa annajahu, ukawa mtu mwenye kufanikiwa. Yani kwa mfano labda wakasema baina nasi au baina al-ardhi was samaa, Ikiwa unatoka damu, damu ile inaruka juu au inakwenda kwenye ardhi, inaingia chini. Maanake damu ina sifa moja, ikikamata mchanga huwa inaenda chini. Kwa hiyo ikiwa umeota usingizini, damu yako inaruka juu alafu inakwenda chini alafu inaingia chini ya ardhi, fa innaha adhabun, basi hiyo ni adhabu. Wa kadhalika al-amal wa tadaiha liannaha ayatu adhabi biha bitawassir, basi ujue kuna adhabu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kwa kosa ulilofanya. Na maana kuna adhabu nyingine hata katika usingizi Mwenyezi Mungu anatuonesha yale maadhabu yake katika ndoto za ruya. Ina maana kuna mitihani labda ulimkosea Allah, kwa unatakiwa ufanye toba katika njia ambayo wewe unaijua. Ustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, astaghfiru kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye kusamehe. Yursilu samaa alaikum midrara, atakuleteni maji, mavuno na mvua na miti mbalimbali itapoa. Kwa hiyo unapoona jambo Mungu amekuonesha jambo baya, basi hebu fanya istighfari, amka katika usingizi wako ule ule, basi swali rakaa mbili, mwambie Rabbi, hadha ruya in kana khairan li, ndoto hii ikiwa ni kheri kwangu basi wewe ndio unajua. Wa in kana sharran li yatawaffau khairun talaqahu wa sharrun yatawaffa, ikiwa ndoto ya kheri basi inifike, ikiwa ndoto mbaya basi initoke. Manake ndoto hizi za damu kama ndio unavyoziona haziko sawa sawa. Lakini mtu mwingine, wa in kharija damin fi makani wa maaish, lakini mtu anapoona damu eneo ambalo anaishi ndani ya ndoto, unaweza kuwa umelala ukaona ndani mwako damu, ndani mwako damu, yakthar fihi au yakuna fihi dairana ala haqaiqi almashhur, basi ujue kwamba hiyo damu ni tatizo la kichawi. Ukiona damu ndani ya ndoto nyumbani kwako ni tatizo la kichawi. Kuna uchawi ambao unakuja ndani ya nyumba hiyo na umo ndani ya nyumba hiyo au umezikwa ndani ya nyumba hiyo. Nyumba hiyo inahitaji kisomo, kupata dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna visomo vingi unaweza ukafanya ruqya, ukamuomba Allah aondoshe mitihani, ukasoma Ayatul Kursiyu, ukasoma Suratul Duhani, Suratul Yasin, ukafanya mambo ya aina mbalimbali, ukatoa sadaka, ukawaita watu wafanye dua, au mwenyewe ukafanya dua kumuomba Allah, sababu damu ndani ya nyumba yako siyo tatizo, ni tatizo baya kabisa. Fa in yaksara alayhi kalquthuri walqittatu waliman taakkada alqatar wa nahu dhalika, lakini mtu anaweza kuona damu ya paka, akaona damu ya ng'ombe, akaona damu ya mnyama, anaona sadamu kuna mnyama anachinjwa, anaiona, anamuona ule mnyama yule anachinjwa, na yeye yupo katika ndoto, anaona damu inakatika, damu anaiona, lakini ule mnyama akisha kuchinjwa ile damu inatoka kidogo, au inatoka nyingi, au inaruka, na yeye yupo pale anashuhudia damu ndani ya ndoto, anachinjwa mnyama. Yusibuha, yatamsibu mtu huyo, waljarrata yadhuruhu, yadullu ala farhu wa sururu. Basi kama kuna farhu, kama kuna kitu anataka kukifanya chenye maendeleo, basi kinaweza kukwama kwa ile ndoto aliyoota kuona damu ya yule mnyama. Akasema innal bahimatu laha laysa lahu salamatan sudi wa munafiku ala arzaqi al-ardi ala shaitani wa rizqun yarzaqu saiba. Mtu akiona damu, wakati mwingine damu ya mnyama ikichinjwa ndani ya ndoto inakuwa ni shetani, labda amechinja yeye au amechinja wachawi au amechinja, wanamuonesha kwamba wewe bwana uwe ni mtu wa mambo haya ya kishirikina. Kwa hiyo riksi yake ambaye iko mbele, so ameona damu, itakuwa ni tatizo ambalo anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna waqa'a minhu shay'in, chochote atakachokiota, ila khuruji dami, ikiwa kinatoka damu, fasalullaha ala adhabihi ta'ala, basi amuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika adhabu ile ambayo ameiona juu ya damu isiweze kumpata na wale maadui, aduwan waldarba, wale maadui ambao wamemkusudia wasiweze kusimama na yeye katika hali ambayo ipo. Inna akhadhu aljarradati, mtu mwenye kutoka damu, faja'alahu jarratan yasibu daraihim, anaweza kupata daraihim fiha ila mraa. Kwa mfano mwanamke, kuna wanawake ambao katika usiku wa kilala wanaota wanatoka damu ya hedhi au damu ya siku ya uzazi ile. Mtu anaweza kuota mwanamke anatoka damu, na akitoka ile damu, akiamka asubuhi anakuta kweli damu inatoka. Yani anaiotea kwanza, halafu akishakuota inatoka. Au labda ni mjamzito, labda usiku amebeba ujauzito, lakini akaota damu, halafu akaamka asubuhi akakuta imetoka. Fa innahu yasibu aljinni, basi huyo amesulubiwa na jini, ile damu ameitoa jini, siku zake hazijatimia, lakini damu imetoka.
Mimba haijafika kipindi cha kuzaa, lakini damu imetoka, mtoto ameharibika. Ina maana pale kuna tatizo la kutoka damu katika njia za kishetani. Min alahwali at-tabi'iyatu al-arwah al-khabitha, zile ni hali ambazo damu ile imetolewa na wale majini al-arwah al-khabitha, mashetani wabaya. Wa in akhadha jarradaha kathira, lakini mtu akitoka damu nyingi, mathalan nisaa, mfano nisaa bil afra yadullu ala ru'ya aribin wal muqattaba saiqun. Lakini kuna wanawake ambao wanatoka kwenye damu ndani ya ndoto inakuwa haikatiki, wale alistihadha, yani mtu anaota lakini damu yake inatoka haikatiki, lakini akiamka asubuhi anajikuta hajatoka damu, yani mzima, hana tatizo, yuko vizuri. Basi mtu kama huyu anatakiwa lazima apate dua zile alharbu, dua zile za vita. Hivyo ni vita vikubwa ambavyo anapambana na mashetani mahaba, majini wa kichawi ambao wanatumwa kumsababishia madhara, hasa kwenye matatizo ya uzazi. Yani uzazi atapata mtihani mkubwa sana. Lakini vile vile mtu anaweza kuona damu ila kusuri alkhawais wa min asharabi lahu, anaweza mtu kuona usiku anakunywa damu, sharab, anakunywa damu. Leo kaletewa glasi ya damu, leo kaletewa glasi hii, lakini ya damu anakunywa. Mtu kama vipi? Ya'mal amala nari, anafanya amali za watu wa kichawi. Akhadhan darabatan dakhil, wanataka wamuingize katika ngoma za kichawi. Kwa hiyo wanamletea ile damu kumfanya kumtengeneza, na matokeo yake unapoota unakula damu, tumbo litakuuma, utakuwa unatapika, chakula hakiingii vizuri mwilini, mwili utakuwa unakonda, matatizo yanazidi katika tumbo, hali yako dhoofu, kila siku utakuwa unaongezwa damu, damu haikai vizuri, maana damu yako ishaharibiwa na ile damu ya sihir. Kwa hiyo damu itakuwa inapunguka, unapelekwa hospitali, na hasa watoto yanawakuta sana ya kupungukiwa damu katika njia za kishirikina. Watoto wadogo wa damu zinapungua kwa sababu kumbe usiku wanachukuliwa, wanapelekwa maeneo mbalimbali, familia yako, watoto wako wanasulubiwa huku na huko, maana inakuwa ni tatizo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulinde wewe na watoto wako. Lakini vile vile namalizia la mwisho hili ili mradi nianze kuleta sasa utajitatua vipi katika masala haya ya kujitibu kupitana na hili swala la kuota damu au kuiona damu katika hali ya kawaida. Yaakulu lahmi darbatan, unaweza kuwa usingizini unakula nyama lakini imejaa damu. Kuna watu leo wanakula nyama usingizini zimejaa damu. Hizo nyama al-adhaki wal auladi, nyama hizo zimetengenezwa kwa mifupa ya watu au mifupa ya wadudu wale ambao hawaliwi, labda wadudu wabaya kabisa. Fi dhullutil muqabbala ala qasi'an, basi ujue kwamba wewe unaandaliwa katika masala ya kichawi, lazima utoke huko. Yadullu ala husuri, utoke katika mambo hayo. Fi izzati llah, kwa uwezo wa Allah. Wa ta'amu lahu fi yadi, na chakula ambacho unakipokea kimejaa damu ndani ya usingizi. Fa huwa mujabul ajila, hicho ni chakula cha kukutengeneza wewe. Yani mtu anatengenezwa uchawi, mtu hutengenezwa hata kwa njia ya ndoto, unaweza ukatengenezwa katika njia mbalimbali. Mwenyezi Mungu atunusuru katika hili. Utafanyaje sasa ili kujitoa katika hali hiyo ikikujia hali ya kuona damu na vitu ambavyo nimevieleza kwa ufupi tu? Ziko dalili nyingi. Dalili hizi utakavyonipigia simu kunambia, shekhe, nimeota kadhaa kadhaa, shekhe, naomba unisaidie katika hili, tunafanyaje? Basi nitakueleza vitu vingi mno ambavyo navijua kuhusiana na damu, kuhusiana na kuota damu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, lazima uombe dua, ataibu lilmamluk, umuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali. Lakini jambo la pili, usafishe wa ruusiha isabati wa dami yudhafuha, ile damu utakayokuwa unaiota lazima isafishwe, usiipate kwenye ndoto, uifunge. Damu inafungwa kwenye ndoto usiione, au yale mazagazaga yale yanafungwa katika njia ya ndoto, ili mradi upate kinga usione damu, sababu kuona damu ni mtihani. Kwa hiyo ina maana upate kinga almarbut ya kufunga ile damu. Walmaususu ala kulli ma jasadi fihi yadhhar ma yaktubu aladawa, lakini yale waliokufunga maadui kwa ile damu wakakutia mwilini, wakakuchora kwa damu, wakakulisha damu, ukaona damu za wanyama, ma yadhhar min adawati, ule ni wadui, lazima ufungwe. Mughliqun, ufungwe. Utafungwaje? Ndio kuna visomo mbalimbali ambavyo unaweza kufanyiwa au ukajifanyia na Mwenyezi Mungu akakujalia ukafungika katika haya ambayo nimeeleza. Damu si nzuri katika ndoto.
Watu wote mnaoota madamu mjue mpo katika mabano mabaya sana ya kichawi, mabano mabaya sana ya ushirikina na mabano ya kinadhar, yani kikawaida, kimandhari ya ufasiri wa ndoto, sio jambo zuri kuona damu ndani ya usingizi. Na kuna wengine wanaona usingizini, lakini wakiamka asubuhi wanaikuta damu ndani ya nyumba, ndani chumbani kwake, au anaweza kuona usingizini amejichinja akajikuta akiamka kuna alama ya damu. Ni tatizo kubwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kheri hii, na kila mtu mwenye swali lake anayetaka kutibiwa, kuombewa dua, basi afike ofisini kwetu. Lakini yule mtu ambaye yupo katika nchi mbalimbali za kidunia, Sheikh Salum Damba anapatikana kwa namba yangu ya WhatsApp hiyo, nipigie simu, tuzungumze, tujadiliane, tusaidiane, tujue tunakusaidiaje kwa uwezo wa Allah kuondokana na mitihani hii ya kuona damu, mitihani ya kijini, mitihani ya kichawi na hasadi biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Damba muoneni.